Job ambayo wamefanya kuhakikisha kwamba hii ligi inafaulu. Nishukuru pia mamlaka ya bandari kwa kujitolea na kusema ni bora hii ligi ichezwe katika kaunti ya Kwale. Kwa hivyo mimi yangu ni furaha kubwa kama kiongozi kuona ya kwamba huu mchezo wa kandanda unasonga mbele katika hii region yetu, si Kwale peke yake, lakini pwani nzima. Michuano hii iligharamiwa na mamlaka ya bandari kwa takriban ya shilingi milioni 12,283,100, ambayo ni pesa nyingi sana. Na hiyo pesa yenu ambayo sisi tuliwapatia, nimeona FKF wameitumia vizuri. Kwa hivyo wapigieni makofi hii FKF Kwale kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Na tumehakikisha kwamba pia yule mshindi wa kwanza atapata shilingi 500,000, mshindi wa pili shilingi 300,000, na yule wa tatu shilingi 200,000, na yule wa nne shilingi 100,000. Ni mazuri, si mazuri? Kwa hivyo mimi tu niseme ya kwamba michezo inalipa, kama alivyosema technical director wetu. Saa hii tuko na Beja pale KPA, na najua wengi watatoka hapa na kule Mombasa waweze kuchezea Bandari na mwisho wachezee timu yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi nawahimiza niwaambie kwamba watu wa Kwale mshikane vizuri, muendelee vile ambavyo mnaendelea. Nidhamu number one, alafu mambo mengine yanakuja baadaye. La mwisho nataka tu niwaambie kwamba tumekaa tumezungumza kama timu hapa, tukakubaliana ya kwamba tarehe 14 Januari tunaomba FKF Kwale muandae zile timu ambazo zimecheza hapa, mchague vijana 22 ambao watakuja kucheza hapa na Bandari Youth tarehe 14 Januari. Alafu hapo tutachagua vijana ambao wataenda Bandari Youth wafanyiwe mazoezi, alafu tusonge mbele pamoja. Ni sawa sawa hapo? Ndio maana tumesema hii ligi iwe itazaa matunda, sio pesa peke yake, lakini izae nini? Matunda. Kwa hivyo mimi nawatakia kila la heri, tushirikiane, mwaka mpya mwema na tuonane mwaka ujao. Asanteni sana, Mungu awabariki.